Wa viti maalumu mkoa wa Katavi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Rhoda Kunchela alizuiliwa kuingia katika wodi ya wazazi katika hospitali ya manispaa ya Mpanda wakati wa kutoa zawadi kwa ajili ya Christmas kwa wagonjwa wa wodi ya wazazi na kuamriwa wagonjwa kutolewa nje ya wodi, ndipo ameweza kutoa msaada huu. Pascal Emmanuel Katona anatuarifu zaidi.
Wakati akitoa zawadi katika wodi ya watoto, kiongozi wa zamu katika hospitali hiyo aliweza kumzuia mbunge huyo kusitisha zoezi la kutoa msaada kwa wagonjwa. Baada ya kumaliza kutoa msaada huo katika wodi ya watoto ili aweze kwenda wodi ya wazazi, ndipo kiongozi huyo alikataa kumruhusu mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Rhoda Kunchela. Baada ya kuvutana dakika 10 ndipo kiongozi huyo ambaye jina lake alikataa kulitaja na kuamuru wagonjwa wote wa wodi ya wazazi kutoka nje ili kuweza kupatiwa msaada huo. Na hapa mbunge wa Chadema Rhoda Kunchela alikuwa na haya ya kusema.
Lakini kama mnavyoona pia mazingira ambayo tumekutana kwa hapa nje, tulifurahi zaidi, tungefurahi zaidi endapo tungeingia ndani kuwaona na hao wagonjwa, lakini kutokana na taarifa ambazo hazijakaa vizuri, basi imetubidi na mimi kama mwakilishi wenu kushindwa kuingia ndani kuwaona wagonjwa ambao ndio kimsingi ni ndugu zenu.
Nao baadhi ya viongozi wa mkoa kupitia chama hicho na baadhi ya wagonjwa walikuwa na haya ya kueleza.
Lakini tukaona ipo sababu ya kupita kwenye wodi ya wazazi, sababu ndio wodi yenye changamoto nyingi. Sasa kwa kuwa tumekutana na vizingiti, tukasema tuongelee nje na nyinyi tupate usumbufu wa kuwasumbua kutoka nje tuweze kuongea naye.
Nimekuja hospitali hapa ya wilaya kuja kujifungua, nimejifungua salama mtoto wake. Naona ni vizuri tu kwa jambo la wema kutuona sisi kama wanamkoa wenzie.
Waandishi wa habari walioongozana na mbunge huyo walihoji kwa nini mbunge huyo amezuiliwa kuingia wodi ya wakina mama, lakini maswali hayo hayakuwa na majibu. Kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.